Allah kujalie kila la kheri. Naam, maswali. Tuna dakika 5 za maswali kutokana na mada iliyo mezani, umuhimu wa kutoa, umuhimu wa kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Watu wanavyo vya kutoa lakini hawatoi kusapoti, wasapoti hata walimu wa madarasa. Leo ni aibu, baadhi ya misikiti yetu dini haisomeshwi. Katika huu mmoja wetu kuna baadhi ya misikiti hakuna madarasa kwa sababu wazazi hawana hela za kumlipa mwalimu. Hii ni aibu kubwa. Na ukiangalia msikiti umezungukwa na watu ambao mtu ana uwezo katika mshahara wake kusema mimi nitatoa 30,000, yule 30, yule 30, angalau hata 150,000, 200,000 wampe mwalimu. Leo katika watu ambao wako hohe hahe ni watu wa kuombaomba, yani kuonekana, yani ili uonekane ni mcha Mungu, kanzu yako ina viraka viraka, suruali zimetoboka toboka, ndio tuonekana yule shekhe ni mcha Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi wenyewe pia baadhi ya Waislamu tumekuwa na roho mbaya, tuna roho mbaya sana. Yaani katika zama zetu hizi shekhe akionekana anabadilisha badilisha kanzu tu, watu wana wasiwasi naye, anakula hela zetu nini? Hela zetu mbona kanzu kila siku anabadilisha kanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa siku anakiwa anabadilisha kanzu ni hivyo. Je, siku Mungu akampa kibodaboda tena na msafiri wake? Kwa kweli mada adhimu, mada ya kutoa. Na Shekhi kasema hapo, kumbe kila asubuhi kunapokucha kuna malaika wawili wanashuka. Mmoja anasema kumwambia Mungu, Allahumma ati mumfikan khalafa, Mungu mpe kila mwenye kutoa, mpe badala, muongezee katika kile alichokitoa. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kutoa, dua ya malaika itakupata. Na ukiwa unatoa kwa lillah, wallahi Mungu hawezi kukuacha. Ndio kama ile kisa alichokitoa cha yule bwana mwenye shamba, Yaani maeneo yote na mashamba chungu nzima, lakini mtu mmoja tu ndio aliambiwa Allahumma asqi hadiqata fulani, Mungu nyesha mvua katika shamba la mtu fulani, akatajwa kwa jina lake. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu wa kusaidia jamii, ni mtu wa kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Na malaika wa pili anasema Allahumma ati mumsikan talafa, Mungu mpe kila mwenye kuzuia, mpe kila mwenye kujizuia ambaye hatoi katika njia za Mwenyezi Mungu, mpe maharibiko. Ndio wasikia mara gari imepata pancha, mara mtoto anaumwa, mara nini, mara nini. Yaani kuna watu kwa sababu hatutoi, ukipata 300,000 leo sasa zikaisha leo zote na matatizo. Ndugu zangu, mada ya kutoa ni mada adhimu. Maswali kwa kina mama kule, tupeleke kimemo, inawezekana wao waandike maswali yao wayalete. Maswali hamna? Basi tumkaribishe mtoa mada wa pili, shemeji yangu Al-Alimu Al-Allama Sheikh Yusuf bin Sadi atiririke na mada inayosema umuhimu wa kuwatii viongozi. Kiongozi awe ni wa imamu wa msikiti, awe ni baba nyumbani, awe ni mbunge, awe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Umuhimu na ulazima wa kuwatii viongozi. Tuwe makini. Sheikh Yusufu, karibu, falyatafaddal mahjuran wa mahjura.